Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watu wa Mungu usiku wa leo kwenye ibada ya nguvu sana. Tuko na mchungaji mkazi Joshua Salum Haruna. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, ni siku ya kwanza ya mwezi wa 5, Jumatatu. Kwa hiyo ni mwezi mpya na tunaanza kwa nguvu mpya. Hakika Yesu ametulinda miezi yote minne iliyopita na yupo nasi mwezi wa 5 pia. Luka 24:36. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu awe nasi usiku wa leo, atufikishie neno, tuma neno lako usiku wa leo, neno ambalo litagusa watu wako, litagusa mioyo yao, litagusa masikio yao, na wote tutakaolisikia neno lako tusirudi kuwa kama zamani tena usiku wa leo. Giza leo limeondoka katika sehemu mbalimbali za maisha yetu. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Karibu mchungaji mkazi Joshua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya saa nyingine ya kipekee. Ninakukaribisha katika ibada ya jioni leo, nakukaribisha katika ibada ya asubuhi ya leo pia kwa walioko Afrika Mashariki. Kuna chakula cha uzima ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Basi nina salamu kutoka kwa askofu baba yetu Askofu Frank Andrea kutoka Arusha, na kusalimia na kupenda pia na anakuombea. Basi ninaomba tukashiriki pamoja kwenye chakula hiki cha uzima, na ninaamini Mungu atakwenda kutubariki na kutuonekania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa miungu, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuthamini, asante kwa sababu umetufanya kuwa wanao. Paraka shantora makapa. Asante kwa sababu umetupa uzima kupitia mwanao pekee Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, pokea utukufu, pokea heshima. Ibada hii ikatamiwe na uwezo wa nguvu zako. Roho wako Mtakatifu akawa pamoja nasi, akatembee ndani yetu, akatuhudumie, akatusaidie. Karaboshikamayata rikamoshapakatapayapa bori kamantuna makaparata mashantokapa. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tuna kiu, tuna haja nawe katika jina la Yesu. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji neema zako e Bwana. Murakashatapa muri kamandura bakapa pesha katapakapa rikamaratoshikapa. Karibu katika jina la Yesu, tufundishe, tuhudumie kwa damu ya mwanakondoo, maana kama ilivyoandikwa, tunaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Unapotutia nguvu wewe, tunaweza yote katika jina la Yesu Kristo. Maana huu nani mlima mkubwa mbele za Zerubabeli? Huu nani mlima mkubwa mbele ya watumishi wa Mungu? Huu nani mlima mkubwa mbele ya wana wa Mungu? Katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakufanya kuwa nchi tambarare, lakini si katika uweza wala si katika nguvu, bali kwa Roho wa Bwana. Karibu Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukauguse moyo wa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Na ninasihi kwa neema ya Bwana, yeyote anaenda kulisikia neno hili, Mungu likafanyike uzima juu ya maisha yake, likamfanye kuwa hai tena, likamfanye kuwa hai tena, likamuimarishe, likamkomboe, likamfanye kuwa hai tena, asibaki kama alivyo, katika jina la Yesu Kristo. Historia ya maisha yake isibaki kama ilivyo, kwa damu ya mwanakondoo. Rakapashakapa perakamashanturunukapa. Tunakupenda Bwana, tunakuhitaji Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Muri kama kantarabantu rikama kapa ya kapa kapa. Roho Mtakatifu anza kutembea hata kuanzia sasa.
ndani ya kila mmoja mmoja. Anza kutembea na ujidhihirishe kwa damu ya mwanakondoo. Murakashatapa rikamanduna makapa rapapapashata minduna mamamashaka mirakapakapa ushapakayapa ribusha mandunama rikanda kamanda makapa murakashatakayapa murikamanda bakapa. Tunajitakasa mioyo yetu na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyomwambia Musa, waambie wana Israeli wanahitaji kukutana na mimi leo, basi wayafue mavazi yao wasiguse kitu kilicho najisi leo, rika mando na makapa, ili kesho waweze kukutana na mimi. Mura kamashatakapa mura marabando na makapa. Nasi Bwana tunayavua mavazi yetu, tunayafua mavazi yetu ya kiroho, tunazisafisha mioyo zetu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ili Mungu tukatie sheria yako, ili Mungu tukatie maneno yako, ili Mungu katika jina la Yesu Kristo tukalipokee kusudi lako kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Pandarakamashantarabusha makamandu na makapa rikamaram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  ambao Mungu alikuwa akisema na mtumishi wake Yohana. Yohana mtume, Yohana mwanafunzi wa Yesu. Yohana katika wanafunzi ambao walichelewa kufa na nadhani alikuwa ni wa mwisho kufa. Ni mwanafunzi ambaye Yesu alisema ya kwamba kwenye makutano akawaambia watu kwamba kuna mtu kati yenu ambaye hatoweza kufa mpaka atakapoona habari ya kurudi kwangu, mpaka atakaponiona tena ninaporudi mara ya pili. Watu walistajabia na kushangaa, inawezekanaje jambo hili kwamba kuna watu hawatakufa mpaka watakapomwona Yesu anarudi? Wengine waliwaza kwamba labda atakapopaa atarudi tena kwa namna ya kuonekana kabisa kimwili na wao wakiwa wanamtazama. Lakini alikuwa anazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Yohana kwamba yeye hawezi kufa na baadhi ya watu wachache mpaka watakapoona habari ya kurudi kwake. Yohana huyu, maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo hiyo sura ya kwanza, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo sura ya kwanza. Yohana huyu alikuwa katika kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Patmo. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba na vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ya Yohana alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Na kwa nini Yohana alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo? Yohana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, ni mwanafunzi ambaye amepitia mapito mengi, ni mwanafunzi ambaye amepambana, ni mwanafunzi ambaye alikuwa ni mtu wa rohoni sana. Ndiye aliyeandika kitabu cha Yohana, ndiye aliyeandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili na waraka wa tatu wa Yohana. Na ukifuatilia maandiko haya utagundua katika mitume ambao alikuwa katika roho kweli kweli, Yohana huyu alikuwa ni mtu wa rohoni. Yohana huyu alikuwa ni mtu mwenye kuandika mafunuo matupu. Ukisoma habari ya kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, utaona mambo mengi utajifunza. Utaona hata habari Yesu, Yohana alipoandika, mitume walipoandika kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu mpaka kufa kwake, walikuwa wanaandika matendo ya Yesu dhahiri, jinsi Yesu alipozaliwa na jinsi Yesu alivyoonekana. Mwingine utaona mpaka maandiko anasema malaika alipomwijia Mariamu na kumpasha habari ya kwamba atachukua mimba. Utaona anazungumza vile vile kama jinsi alivyotukia. Lakini ukisoma kwa habari za kitabu cha Yohana utamgundua Yohana huyu alipoanza kuandika kitabu cha Yohana alikuwa akizungumza rohoni zaidi, tofauti na jinsi wengine walivyokuwa wakiandika. Yesu alipoanza kuzaliwa mpaka malaika alipokuja, tarehe, siku na mambo mengine yaliyoendelea. Lakini Yohana utaanza kuona tu maandiko anaanza kumzungumza. Maandiko yanaanza kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno naye alikuwa Mungu, na pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Ninakuomba kwanza uwe rohoni sana, utanielewa maneno haya na tunaenda kujifunza jioni ya leo na saa hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, na utabarikiwa kweli kweli, na utakuwa kitu kingine kabisa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Connect kabisa roho yako katika roho, na Mungu utamuona na utasikia sauti ya Mungu, na Mungu atakugeuza na Mungu atakufanya upya jioni leo kwa jina la Yesu Kristo. Niamini haya na yatakuwa kwako.
Amen, amen. Maana hata ninaongea na wewe niko tayari kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Naomba na uingie katika ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu wa kiroho, na Mungu ataenda kukutembelea kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Yohana akaanza kuzungumza habari zake yeye Yesu. Akasema na pasipo yeye huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake neno ndimo limokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Akaanza kumzungumza Yesu kama neno, kama jinsi alivyokuwa tokea mbinguni. Akaanza kumzungumza neno huyu. Yesu alikuwa ni neno, lakini neno huyu maandiko yanazungumza, lakini naye mwenyewe neno alikuwa ni Mungu. Lakini huyu neno hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika pasipo yeye. Pasipo yeye hakufanyika mbingu, pasipo yeye hakufanyika mtu, pasipo yeye hawakufanyika wanadamu, pasipo yeye hakikufanyika chochote unachokifahamu wala unachokijua wala kinachoonekana wala kisichoonekana. Maandiko yanasema hata ulimwengu ulifanyika kwa neno, ulifanyika kwa yeye. Na haya yote utaona maandiko yanazungumza, ndiye aliyeandika Yohana katika Roho wa Bwana. Anaanza kuzungumza kwamba hata alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji yeye hakuwa ile nuru, ila alikuja kuidhihirisha ile nuru. Alikuja kuitengeneza njia ya Bwana, lakini alikuwako nuru halisi amtiaye mwangaza kila mtu aliye katika giza. Huyu ndiye Yesu, alikuwako nuru halisi anamtia nuru kila mtu aliye katika giza. Naye alikuwako ulimwenguni, wala ulimwengu haukumjua. Alikuja kwa walio wake, wala wake hawakumtambua, wakamkataa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio hao walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa nyama, bali kwa Roho wa Mungu. Raba shaka kama anasema huyu ni neno, lakini alikuwa ulimwenguni, wala ulimwengu haukumjua. Lakini unaanza kuona maandiko sasa, kumbe huyu neno alikuwako ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua, lakini alikuwako ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Alikuwako ulimwenguni, alikuja ulimwenguni, ulimwengu haukupata kumjua, haukumjua kabisa. Ule mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumjua. Sasa na mimi nataka nikuelekeze jambo fulani katika Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema alikuwako ulimwenguni, ulimwengu haukumjua. Mstari ule wa 10 nitaurudia tena vizuri, nitaurudia tena vizuri kwa jina la Yesu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Kumbe habari za Yesu, Yesu ambaye ndio neno, alikuwako kabla ya kudhihirika. Alikuwa anaishi ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. Lakini wakati huo, wakati anaishi, alikuwepo kama nini? Alikuwako kama neno, alikuwako kama neno. Ndio maana utaona alianza kuwadhihirisha manabii wake na mitume wake na watumishi wake kwa habari ya yeye. Utaona alikuwa anazungumza, anazungumzwa. Utaona maandiko hata kitabu cha Yeremia kimemzungumza, utaona kitabu cha Isaya kimemzungumza, utaona vitabu vingi vimemzungumza kwamba huyu alikuwapo. Kumbe ulimwengu kabla hujakuwako yeye alikuwepo. Lakini hata wanadamu baada ya kuumbwa ulimwenguni alikuja kama neno. Utaona Mungu alianza kuambia wanadamu, alianza kutuma sheria zake. Zile sheria, yale maneno, ndio alikuwepo neno, ndio alikuwa Kristo mwenyewe, alikuwa Yesu. Maneno yale watu wakaanza kupashwa habari, wamjue yeye aliye wa kweli, wawe karibu na Mungu wao, wazishike sheria zake. Maandiko yanasema mpaka atakayezishika sheria zake ataishi, asizishika sheria zake atakuwa kama mfu, atakuwa ni mtu aliyekufa. Huyu nani? Neno. Maandiko yanasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Alikuwa ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua Yesu kabla hajakuwapo hajadhihirika, lakini alikuwepo kama neno.
Sasa maandiko yanaendelea, mstari wa 14 anasema, naye neno akaja kwetu. Huyu neno alikuja, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwamba huyu neno akaja. Sasa alipoona yupo ulimwenguni, lakini ulimwengu hujamtambua, ikabidi maandiko yanasema akaja kwetu, akawa mwili, akavaa mwili ili apate kudhihirika, akakaa kwetu. Lakini ni nani? Ni huyo neno akavaa mwili akaja kwetu, nasi tukamwona kama mwana pekee wa Mungu, amejaa kweli na neema, lakini ni neno. Sasa ndo kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana, alipokuwa katika kumtafakari Mungu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni. Alipokuwa katika kumwabudu Mungu, alipokuwa katika kusikiza sauti ya Mungu, alipokuwa kwa ajili ya kuyatafakari matendo ya makuu ya Mungu, alipokuwa kwa ajili ya kutafakari ulimwengu namna gani umrudie Mungu, alipokuwa katika ibada rohoni mwake anamwabudu Mungu, anasema wewe ni Bwana, wewe umestahili sifa, wewe ndio kuabudiwa, wewe ndio wa pekee, wewe ndiye mfalme, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio kila nini. Akitafakari matendo makuu ya Mungu, alikuwa katika roho. Maandiko yanasema tayari akasikia sauti nyuma yake, sauti kama sauti ya maji mengi ikisema na yeye. Alipogeuka ili apate kumwona yeye aliyesema na yeye, tazama, akaona mtu mfano mwanadamu, naye mikononi mwake alikuwa vinara vya taa saba, nywele zake zilikuwa kama sufi safi na meremeta, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa, kifuani mwake, matitini mwake alikuwa amejifunga mshipi wa dhahabu. Akaanza kumtafasiri, alikuwa ni Yesu amekuja mbele yake, amejidhihirisha, kila kimwangalia ni kama mtu mfano mwanadamu, ni kama mtu, ni kama mtu lakini sio mtu. Aina yake ni kama, yani anaonekana kuna ana mikono, ana kichwa, ana miguu, ana kila kitu, lakini anashindwa kumwelewa. Anasema alimuona mtu mfano wa mwanadamu. Huyu mtu akaanza kusema na yeye, haya uyonayo na kuyasikia uyaandike, uyapeleke katika makanisa saba yaliyoko Efeso. Maanake haya yaliyo unayoyasikia na kuyaona uyaandike, uyapeleke kwa watu wangu wakapate kuyastajabia. Ndipo Yesu ndo akaanza kuzungumza. Utaona hiyo nimekwambia kitabu cha Ufunuo sura ya 3, katika maneno ambayo alimwambia na kumwagiza, akaanza kuzungumza kwa habari ya kanisa lililopo Sardi. Anasema haya ndiyo anenaye roho saba, anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Sasa akaanza kuangalia watu kwamba wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Ni watu wanaishi lakini wana majina, lakini ndani yao ni wafu, ndani yao ni wamekufa, hawaeleweki. Ni wapo wanatembea, wako salama, wako hai, lakini katika roho wamekufa. Ninakumbuka siku moja nami nalikuwa katika siku ya Bwana, na alikuwa katika maombi mazito, nilikuwa katika kuomba. Nikashangaa jambo moja, nikajikuta ghafla nimechukuliwa, nimepelekwa mahali. Nilipokuwa nimepelekwa mahali na yule malaika wa Bwana akanifikisha mahali kama kuna jangwa. Tazama, lile jangwa lilikuwa ni kama jangwa lililojaa mchanga tu, hakuna kitu chochote. Ukiangalia mashariki mpaka mwisho wa macho yanapoishia hakuna mti wala chochote. Kaskazini, kusini, kadhalika na magharibi vile vile, hakuna kinachoonekana. Nikawa nikitafakari ni nini jambo hili na hapa ni wapi? Yule malaika alikuwa naye akaniambia, tulia, subiri. Kilichokuja kutokea, nikaona kama mchanga, kama upepo fulani umekuja ukazoa eneo lile nilikuwa nimekaribia kusimama, ukazoa mchanga eneo kubwa sana. Ulipokuwa umezoa mchanga eneo kubwa sana, nikaona kama kuna kitu kimekaa mfano wa jicho kimefunika juu ya uso wa ardhi eneo lile, eneo kubwa sana kimefunika. Nilipokuwa nikitafakari kwamba hiki ni nini na kipo kwa ajili gani, nikashangaa malaika akaniambia tulia. Ghafla nikaona katikati ya lile jicho kama kumefunguka kitu kama mlango, likafunguka kama mlango wa kuslide upande mmoja, katikati likaslide ikafunguka. Kufunguka nikaona kama kuna moshi fulani umetoka, lakini ule moshi ulikuwa ni kama mvuke, ulikuwa ni kama mvuke, kitu kinapikwa kule chini, ni kama sufuria lilikuwa limefunikwa au chungu kimefunikwa kikiwa motoni, kinapikwa kitu fulani. Basi baada ya kufunuliwa ukatoka mvuke wa ajabu. Nilipokuwa nikistaajabu ule mvuke, nikaambiwa angalia mkono wako wa kulia. Nilipotazama katika mkono wangu ule wa kulia, nikaona ni msululu wa watu maelfu elfu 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 yasiyohesabika. Macho yangu mpaka yanafika mwisho, ule mnyororo bado unaendelea. Ule mnyororo, watu wale wamefungwa miguuni na mikononi mwao na shingoni mwao, na wameinama. Nyuso zao zilikuwa ni kana kwamba mtu ametoka kuteketezwa motoni, ameungua lakini hajawa majivu, amekuwa ni kama masizi, lakini anaonekana yuko hai, lakini ni kama masizi, yani ni mtu lakini haeleweki, kama amepikwa sikupikwa, ameungua si kama ameungua, ana madonda si madonda, yani yuko hoi, haeleweki. Na ule mnyororo umewafunga maelfu elfu, umewaelekeza. Namuona kuanzia wa kwanza aliyetumbukia mle shimoni. Shimo lile nikichungulia kule ndani sioni mwisho wake, kwa sababu kinachokuja kuishia ni giza, na ule moshi unanifanya nisione mpaka chini. Lakini nikaanza kuona, tazama, kuna watu ambao wametumbukia mle mmoja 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 mpaka wanapanda. Ni kama vile anatumbukia mmoja kwa zamu yake, anatumbukia mmoja kwa zamu yake, na mwingine amening'inia, mwingine yuko nyuma amefuata, yuko mlangoni, na wengine wamefuata mnyororo mrefu mno. Watu wale walionekana ni watu walio katika mateso mazito, ni watu walio katika dhiki nzito, ni watu walio katika huzuni nzito, ni watu walio katika hali mbaya mbaya mbaya. Nikikumbuka nyuso zao hazitamaniki, yani ukiuangalia uso hautamaniki, hauvutii, zaidi ya yote unaishia kulia. Moyo wangu ukaniuma sana, moyo wangu ukaniuma sana. Nikamuuliza yule malaika, ninaomba unisaidie, watu hawa ni akina nani na ni nini kinachotakiwa kufanyika, na wapo hapo wanafanya nini na ni nini hili shimo? Akaniambia hili shimo unaloliona ni shimo la kwenda kuzimu, ni shimo la kwenda kuzimu, ni shimo la yule mwovu. Na hawa watu unawaona, kati ya hawa unawaona hakuna hata mmoja aliyekufa, wote wako hai. Nikamuuliza, wote wako hai? Mara ya pili akaniambia ndiyo, wote hawa wako hai, wako duniani, na ukiwakuta duniani huwezi ukastaajabia kwamba huyu ndiye yule pale niliyemuona maeneo yale. Duniani wamechangamka, duniani wako safi, duniani ni watu wenye heshima zao, duniani ni watu wakubwa, duniani ni watu jeuri, duniani ni watu mababe, duniani ni watu wenye furaha, duniani ni watu wenye vicheko, duniani ni watu wenye dhihaka, duniani ni watu wenye malingo, duniani ni watu ambao yani ukimwangalia huwezi ukamstajabia, wako vizuri, wako smart, wako sawa, yani wako salama kabisa, wanadunda kweli kweli, hawana laheri wala shari, maisha yao yanasonga mbele. Lakini ndio hawa unayowaona. Nikamuuliza, sasa tafasiri yake ni nini? Akaniambia hawa ndio watu ambao wameshikwa na mwovu shetani, wamedumu katika dhambi. Akanikumbusha lile andiko la Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, ambalo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na shika marakata shika pa raka pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaniambia amen.
Amen, amen. Tunakusikia vizuri.
Akaniambia ili andiko ndio utimilifu wake huu, ya kwamba mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, na kwa kuiendea kawaida ya dunia hii, na kwa kumfuata mfalme weza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Hawa ni watu walioko duniani, lakini katika ulimwengu wao wa roho, katika ulimwengu wa roho ndivyo walivyo, kwamba nyuso zao zimeinamishwa, wanaelekea kuzimu. Maisha yao na roho zao zimeinamishwa, wanaelekea kuzimu. Kwa hiyo kila unayeona mnyororo wake umeshatumbukia humo shimoni, maana yake tayari huko duniani ameshatoweka, hayupo.
Lakini anapomalizikia anakoshukia ni huku. Ndio lile neno anasema sasa kwenye kitabu cha Ezekieli, kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, unaweza ukaipitia baadaye vizuri ukaisoma. Anazungumza ya kwamba kila mmoja, kila roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kila roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Wala mwana hatochukua uovu wa babaye, wala baba hatochukua uovu wa mwanaye. Kila uovu wa muovu utakuwa juu yake mwenyewe. Lakini Mungu anasema mimi sipendi yeye kufa kwake, yeye afae. Ni afadhali mtu akagairi au akauacha uovu wake akaishi. Afadhali mtu akagairi akaacha uovu wake kisha akaishi tena. Kwa maana asipogairi anakuwa yuko hai lakini amekufa. Jambo lile listaajabisha na likanishangaza sana, nikaanza kuwaza, kumbe mtu akiwa katika dhambi au akiwa katika maisha fulani anakuwa hivi kwamba kwenye ulimwengu wa mwili ni mtu safi, lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari ni kama maiti inatembea. Nakwambia hakika neno hili ni amina na kweli, niliona kwa macho yangu, nilishuhudia na nikaambiwa kwa sauti kabisa, jambo ambalo lilinishangaza na haikuwa katika ndoto, nilikuwa katika maombi ninaomba, jambo hili nikaliona mwenyewe kwa macho yangu na nikapelekwa mwenyewe mimi kama mimi na nikashuhudia, likanishangaza. Ndio maana kuna wakati huwa nikisoma maandiko fulani huwa yananistaajabisha sana. Sasa na hili andiko la Ufunuo sura ya 3 anasema ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, kwamba ni mtu anayeonekana, ni mtu anayefahamika, ni mtu mwenye sifa, ni mtu mwenye jina kubwa, ni mtu mwenye heshima zake, lakini kwa kupungukiwa mambo ya utukufu wa Mungu anakuwa mfu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili yuko hai. Ulimwengu wa mwili anaonekana yuko vizuri. Sasa ndio maana unaanza kuona ndio kilichomsababisha sasa Yesu kuja ulimwenguni. Ndio maana Yesu alipopigwa, maandiko yanasema alipotii mauti ya msalaba, akakubali, akawa mtii mauti ya msalaba, akakubali kuteswa, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwamba kupitia jina la Yesu lije kuyafanya upya majina ya wengine yaliyofunikwa, lije kuyafanya upya majina ya watu wengine ambao wana majina ya kuwa hai lakini katika roho zao wamekufa. Sasa tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mtu akawa na jina la kuwa hai lakini amekufa. Jina lipo, sifa ipo, anajulikana, anafahamika, lakini katika roho hayumo, amekufa. Ni mfu anatembea, ni maiti inatembea, ni mzoga unatembea, ni mtu anatembea, lakini ndani mwake hamnamo kitu. Ndani mwake ni maiti, ndani mwake ni mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo haya pia shetani amekuja kuyageuza mara mbili. Baada ya kuwa mara moja kwamba mtu anapodumu katika dhambi anakuwa ni mfu kwa namna ya kiroho, lakini pia shetani amekuja kuyageuza, amefanya pia hata kwa watoto wa Mungu kwamba mtu anakuwa na jina la kuwa hai lakini amekufa. Kinachotokea ni nini? Kwamba anakuwa ni mtu anayefahamika, anakuwa ni mtu fulani, lakini maisha yake halisi ya kuliishi lile jina lake na ile neema ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani mwake, shetani ameifisha. Jina la mtu unakuta amelifunika, jina la mtu unakuta ameliinamisha, jina la mtu unakuta ana jina lakini uhalisia wa maisha yake ameyafunika, ameyateka, ameyakamata kwa ulimwengu wa roho, amemfanya hata mtu mwenyewe kukaa katika staili asiyoipenda, amemfanya asionekane. Kwenye ulimwengu wa mwili ni mtu kama anaonekana, lakini kwenye ulimwengu wa neema za Mungu na baraka za Mungu na mafanikio ya Mungu amefunikwa. Kwa hiyo anajikuta ni mtu anaishi, lakini amani ile ya Mungu ndani mwake haipo, furaha ile ya kimungu ndani mwake haipo. Unakutana naye barabarani, ukiongea naye salama salama, lakini ndani amekaa na majonzi mengi na uchungu mwingi.
Unakutana naye barabarani, amevalia vizuri, amependeza. Ukimuuliza vipi, unaendeleaje, anakwambia tu tunamshukuru Bwana ni mwema. Lakini ukweli uhalisia ndani mwake shetani amemgaragaza, amemwonea. Mtu nje anaonekana yuko hai, lakini katika roho shetani amemfisha mara nyingine tena. Amemfanya ni mtu asiyekuwa na amani, amemfanya ni mtu asiyekuwa na furaha, amemfanya mtu asiyekuwa na chochote ndani mwake. Maisha yake hayana baraka, maisha yake hayana amani, maisha yake yamejaa uchungu na majonzi, maisha yake yamejaa huzuni na lawama, maisha yake yamejaa mateso, hana furaha, lakini katika mwili ametabasamu. Si kila mtu unaweza kutana naye ukamuuliza habari yako akakwambia ni nzuri, usifikiri ni nzuri kweli. Kuna mwingine unaweza kukutana naye ukamwambia habari yako akakwambia ni nzuri, lakini siri iliyomo ndani kuna siri kubwa imefichika. Ndio watu wengi wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Kwa nini? Nje alivyo na ndani alivyo ni watu wawili tofauti. Ndani alivyo amekufa mpaka ameoza. Ukimwangalia inawezekana ukamshtua barabarani akadondoka, ukamwambia tu halo, akasema hey, akadondoka chini hata akafa au akazimia au akachanganyikiwa. Kwa nini? Ndani amejaa mizigo mingi, ndani amejaa matatizo mengi, ndani amejaa mateso mengi, ndani amejaa majonzi mengi, ndani amejaa huzuni nyingi, ndani amejaa mauzauza mengi, lakini ukikutana naye kana kwamba yuko salama, kana kwamba yuko safi. Ndio maana mimi nataka nikwambie jioni leo kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo shetani amekupiga katika roho, umeonekana mwilini uko salama, lakini rohoni una majonzi na mateso mengi, nataka nikaifufue nafsi yako upya, uianze kuiona furaha ya Bwana kwa jina la Yesu. Nataka nikakufufue upya tena kwa jina la Yesu. Nataka ukafanyike upya tena kwa jina la Yesu. Ukawe na jina la kuwa hai na ndani yako uwe hai kabisa. Ukawe na amani katika uso, lakini na amani itokayo rohoni kabisa kwa jina la Yesu. Huzuni iliyomo ndani yako ikome, mateso yaliyomo ndani mwako yakome, tabu inayokusumbua ikaushwe, inyamaze kimya, na Yesu ainuke kwa namna ya uzima ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anakuwa na jina la kuwa hai, lakini ndani mwake amejaa uchungu, ndani mwake amejaa mateso, ndani mwake hana amani. Ukimuuliza ndoa yako vipi, anakwambia mradi siku ziende. Maisha yako vipi? Tunamshukuru Mungu ni mradi kumekucha. Lakini uhalisia wa yale maisha, mateso anayoyapitia ni yeye mwenyewe anajua. Kuna wengine ambao unaweza ukamwona mchana ana amani, mchana ana furaha, lakini ifikapo wakati wa usiku anatamani usiku usiingie, kwa sababu usiku kwake ni kama gereza, usiku kwake ni kama utumwa, usiku kwake ni kama siku ya mateso. Inapofika usiku, mambo anayokutana nao ni ya ajabu, ndoto anazokutana nazo ni za ajabu, mauzauza anayokutana nayo ni ya ajabu, majanga anakutana nayo ni ya ajabu. Usiku kwake inakuwa ni kama gereza na ni kama mwaka mzima, yaani usiku mmoja ni kama mwaka. Anatamani wakati mwingine kama mchana uendelee tu pasitokee usiku. Kuna mwingine unaweza kumkuta hata wakati mwingine anatamani asilale, angalau tu akeshe kwenye TV, anaangalia maigizo, anaangalia kipindi hiki, ametoa macho, anaogopa usingizi usimpitie, maana usingizi ukimpitia, uhalisia wa ufu wake na yale mambo yaliyoko katika ulimwengu wake wa roho, yale maisha halisi anayoishi, anaanza kuona mauzauza yanavyomfuata, anaanza kuona mashetani wanavyomtesa, anaanza kuona mauzauza yanavyomtesa, anaanza kuona watu waliokufa, anaanza kuona vitu vya ajabu, anaanza kuona mateso ya ajabu, anaanza kuona shida ya ajabu, anaanza kuona vitu ambavyo havijuzu hata kumsimulia mwanadamu, anakutana na maluelue ya ajabu. Baba kapala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta anakutana na vitu vya ajabu ambavyo hawezi kumsimulia mtu. Anakutana na mambo ya ajabu, anakutana na mateso ya ajabu. Kuna watu wanakutana na mateso mpaka unawaza, unajiuliza, unasema kweli hii dunia kama ndio hivi, mtu anatamani hata kama dunia ikimbie. Kwa kuna uwezekano wa kuikimbia dunia. Kuna watu ambao nakwambia angekuwa amekwisha ikimbia. Kama kuna uwezekano unaikimbia na unafika mwisho unaimaliza, unafika mwisho unaingia ulimwengu mwingine, watu wangeshakimbia. Ndio maana unaona kuna watu wengine anajikuta anaona bora afe. Mtu anasema bora hata ninywe sumu, bora hata nipatwe na nini, bora hata nijitundike huko gorofani nianguke chini nipotelee mbali. Kwa nini? Kuna mambo anakutana nayo, lakini mchana ukikutana naye yuko smart, safi safi, mambo poa, nini nini, mjanja na maneno mengi mazuri, lakini kuna ulimwengu wa roho, mateso anayoyapitia Ni ajabu. Na pengine hata wewe kuna mambo unapitia lakini huwezi kumwambia mtu. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, unaposikia neno hili, hili ni neno la kukufanya kuwa hai tena. Ni neno la kukutoa kwenye hali ya kuwa mauti wa kiroho. Ni neno la kukutoa kuwa sio tu una jina la kuwa hai, uwe hai kuanzia rohoni mpaka mwilini mwako. Na kama kuna shida na mateso yanakufuatilia, kuna mashetani yanakufuatilia, kuna majini wanakufuatilia, kuna majoka wanakutesa, uzauza yanakusonga, milio ya ajabu inakufuatilia, vitu vya ajabu vinakufuatilia, ninaenda kuachia moto wa Bwana na teketeza kazi za shetani na nakufanya upya katika roho yako. Roho wa Mungu afanye kazi ndani mwako, operation ya Roho Mtakatifu ianze kukufufua tena, roho yako ipate uhai tena. Sikia neno lililo hai, upokee uhai, upokee uzima, upokee amani tena, upokee furaha tena, upokee ushindi tena, ufufuke kutoka katika wafu, ufufuke kutoka kwenye gereza la waliokufa, ufufuke kutoka kwenye gereza la mateso, ufufuke kutoka kwenye kila namna ya kifungo, upate uzima na uhai wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe tu mwenye jina la kuwa hai, bali uwe hai kuanzia rohoni mpaka mwilini, uwe na amani kuanzia rohoni mpaka mwilini, na uwe salama na uwe safi, na mateso hayo yakome kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuwa na jina la kuwa hai. Kuna watu wengi tumekutana nao, mtu mpaka unamstaajabia, ukimwangalia amependeza, yuko vizuri, yuko safi, lakini akikomea matatizo yake mpaka unastaajabia, unainamisha kichwa, unasema haya anayosema ni kweli au ni ndoto? Kuna mambo mengi yanamsumbua, yanamtesa, lakini hawezi kumwambia mtu kwa sababu kila anayemwangalia hana imani naye. Kila anayemwangalia yani basi tu kila anayemwangalia anaona kama pengine akimwambia atajidhalilisha tu na atakuwa ametangaza matatizo yake, lakini hana imani kama kuna mtu anaweza akamsaidia. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanapitia magumu, kuna watu shetani anawafunga, kuna watu shetani anawatesa. Nakwambia, narudia, si kila anayekwambia amani amani. Ndio maana Yesu akasema hivi, amani niwaachiayo mimi si kama amani waachiao wanadamu. Mwanadamu anaweza akwambia ni amani, ni safi, ni salama, lakini sio salama. Kuna vitu vigumu anakumbana navyo. Akacheka, ukamwona amecheka, ametabasamu, lakini rohoni machozi ya damu. Mwilini ametabasamu, lakini rohoni ni machozi ya damu. Kwa nini? Dhiki anayokutana nayo, shida anazokutana nazo, mateso anayokutana nayo, adha anayokutana nayo, siri yake moyoni. Kuna watu wengine, ndio maana unaona tunakazana kuhubiri Injili. Kuna watu hata wengine walishapitia kwenye mambo ya mauzauza ya ajabu, wameshapitia mambo ya ushirikina na uchawi, wameshapitia mambo ya kwenda kwa waganga kienyeji na kujiunga hata kwenye Freemason. Mwilini unamuona yuko vizuri, lakini ulimwengu wa roho kuna vitu vimemkamata, kuna maluelue anakutana nayo, pengine hata kuna roho za watu walizoziua zinakuja kumtokea usiku akiwa amelala. Kuna mavitu wakati mwingine yanamtokea, lakini inabidi avumilie kwa sababu ndio yupo huko, sasa atafanyaje? Lakini akiamka mchana, nikwambie, hakuna anayemtumikia shetani na ana amani. Hilo mtu asije akakudanganya hata siku moja. Asije akakudanganya kwamba eti mtu anamtumikia shetani alafu eti ana furaha iliyokamilika. Ni uongo. Tuulize sisi watumishi wa Mungu, tunakutana na watu wa namna hiyo, watakwambia ni uongo. Hakuna ambaye hamtumikii Mungu, hakuna ambaye anamtumikia shetani akawa yuko salama. Hayuko salama. Kuna mambo mengi, maruweruwe mengi yanakumbana nayo, lakini si vyepesi kukusimulia kwa sababu shetani amemfanya kama maisha yake ameyageuza kuwa mtu mwingine aliyefanikiwa, tajiri, mtu mkubwa na nini na nini. Kwa hiyo hawezi akadhihirisha udhaifu wake kuonekana kwamba naye ana matatizo, naye ana shida. Kwa hiyo inabidi tupate tabasamu, hasa kama kwenye ulimwengu wa roho amefinywa, yani hata kama umefinywa nywi, yani umekandamizwa kabisa na pliers kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa mwili inabidi utabasamu, usije ukamwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili utaona mtu ametabasamu vizuri, anafurahi, anajigamba, lakini ulimwengu wa roho ameminywa kweli kweli, hana raha, anajuta, anatamani kwamba kama kuna uwezekano nitoke huku nilikofungiwa, lakini sasa hakuna namna, kwa sababu anajua kuna walinzi amewekewa.
Anajua kuna majeshi yamewekewa ya kumlinda. Akitaka kugeuza uamuzi anajua yanamwangamiza. Nataka nikwambie, hata kama una rafiki yako, una jamaa yako yupo kwenye ufalme fulani, amehifadhiwa, ameshikiliwa, usipate mashaka kujishirikisha mbele za Mungu. Mungu aweza kukukomboa kwenye jeshi hilo, maana walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Walio upande wako ni wengi, walio upande wa Mungu wanaokutafuta, wanataka kukukomboa, wanataka kukuokoa ni wengi. Zaburi ya 34 mstari wa 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuokoa. Ukimcha Bwana katika roho, ukimwabudu Bwana katika roho na kweli, atakutoa kwenye shida yako, atakutoa kwenye gereza lako, atakutoa kwenye mateso yako, atakutoa kwenye utumwa wako. Wala usiwaze kwamba shetani anaweza kuwa na nguvu kuliko Mungu. Nguvu za Mungu ni ziko juu zaidi kuliko nguvu zozote. Ukimkimbilia Yesu, mateso yanakoma. Na mimi nasema wewe unaolisikiza neno hili, wewe unaonisikiliza saa hii, wewe unasikiza neno hili, ninaomba mabadiliko juu yako kwa jina Yesu. Mabadiliko yaanze kutokea kwenye roho yako. Shetani alipokuinamisha uanze kuamka tena. Shetani alipokufunga utoke kifungoni tena. Shetani alipokuinamisha uinuke tena. Shetani alipokuambatanisha na mapepo na mashetani wanaokusumbua ndotoni, wanaokusumbua kazini, wanaokusumbua katika ulimwengu wa roho, wanaokusumbua wakati wowote, ninawafyeka kwa jina Yesu, nawateketeza kwa moto wa Yesu, ninawaangamiza kwa moto wa Yesu. Neno hili likageuke kuwa upanga, kila unapozidi kulisikia moto wake ndani yako, upanga utokeze ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, alisema nami roho ikaniingia, na tena imeandikwa, nikamwona yule mtu mfano mwanadamu, kinywani mwake alikuwa akitoa panga zenye makali kuwili, na machoni mwake alikuwa akitoa miali ya moto. Ninaamuru neno hili unapolisikia, panga za moto zianze kupenya ndani mwako, ziharibu kazi za shetani. Miali ya moto ianze kupenya ndani mwako, iharibu kazi za shetani, iharibu majeshi ya giza, iharibu majeshi ya kuzimu, iharibu kila magonjwa, iharibu kila mateso, iharibu kila mauzauza, iharibu kila majeshi ya uharibifu, iharibu kila jeshi lilotumwa kukulinda kwenye mateso, iharibu kila jeshi lilotumwa kukulinda gizani, iharibu na kufungua kila gereza likofungiwa na upate uhuru wako tena. Ninaamuru moto wa Mungu anze kutembea ndani mwako, ninaamuru uwezo wa Mungu anze kutembea ndani mwako, ninaamuru damu ya Yesu anze kutembea ndani mwako, ninaamuru mashetani wanaokulinda wafyekwe, wateketee, wasiwe sehemu yako tena kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea amani, pokea ufufuo tena kwa jina la Yesu. Ufufuliwe, ufanywe hai tena, ufanywe hai tena, ufanywe hai tena, ufanywe hai tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo shetani amewafunga watu kwenye magereza. Unamwona mtu anatembea anaishi, lakini si yeye unayemwona ndiye yeye aliye kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni mtu mwingine kabisa. Ndio maana hata ukitaka mabadiliko, kazania sana kuibadilisha kwanza roho yako kuliko kubadilisha mwili. Unaweza ukahangaikia kubadilisha mwili, lakini mambo yaliyoko rohoni yanaweza siku moja kufanya hata mwili uliobadilisha ukawa ni bure. Watu wengi wanakimbilia kuvifanya vitu vinavyoonekana na kutotaka kuzifanya kwanza vitu visivyoonekana. Vitu vinavyoonekana ni vya milele bali vinavyoonekana ni vya muda tu. Wengi wanakimbilia kupambana. Kwa nini hata watu wengi wamefungwa kwa mikono ya shetani? Ni kwa sababu ya kupambania mambo yanayoonekana. Kwa sababu ya kupambania mambo yanayoonekana, wameacha kupambania mambo yasiyoonekana. Rafiki yangu mmoja nikamchekesha, kuna swali aliniuliza, akaniuliza, hivi inakuwaje mchungaji, mbona kama wakati mwingine watu ambao hawamjui Mungu ni kama watu ndio wanaonekana kama wametaka kufanikiwa hivi, wanaonekana kama ndio wenye amani hivi, wanaonekana kama watu ndio wenye furaha hivi. Nikamwambia shetani asikudanganye. Shetani anajitahidi kuwaonesha watu wake kana kwamba wako safi, lakini anawatafuna ndani kwa ndani, anawala ndani kwa ndani, anawatesa ndani kwa ndani. Na unajua ni rahisi sana kwa mtoto wa Mungu kuteswa mahali na akajisema, jamani mimi ni jamani, kuna jambo fulani anisumbua. Lakini vigumu shetani kama na mtu wake amemkamata na wana maagano naye akamtesa, hapo yule mtu akasema. Huwa wananyamazaga, hawasemagi. Hawasemagi. Ndio maana ukifuatilia hata watu wengi waliokufa walipokuwa kwenye vyama vyao vya kishetani walikuwa na siri nyingi, wanakuja kuzisema mwishoni.
Anakwambia nilikuwa siwezi kwa sababu nilijua yangenipata haya. Nilikuwa siwezi kusema kwa sababu najua nikisema yatanikuta haya. Kwa sababu gani? Wamepigishwa viapo kwenye ulimwengu wa roho kwamba usiseme. Hata kama kuna mateso anayapitia, lakini ameapishwa asiseme. Hata kama kuna maluelue usiku, anashangaa kuna jitu limekuja lina mapembe, linasema na yeye, linamtesa, linamfanyia vitu vya ajabu, hata sasa likakuta likalala naye, hata kama ni mwanaume, lakini anamwambia usiseme, nyamaza. Kwa hiyo anatoka ametabasamu, lakini aliyokutana nayo anamezea mate tu, anasema kwa kweli ningelijua, lakini angelijua na huko ameshachemsha tayari. Kwa hiyo inabidi atabasamu, aseme tu ni salama. Vipi, unaendeleaje? Safi, kila kitu kiko safi. Anaongea kana kwamba mtu yuko safi sana, lakini kuna ulimwengu wa roho amekabika, anateseka. Kwa hiyo inawezekana hata mtoto wa Mungu kuna mahali shetani amekukamata, amekuteka, amekushikilia, ameyafunga maisha yako, ameshikilia njia zako, ameshikilia furaha yako, ameshikilia amani yako, lakini katika ulimwengu wa roho uko safi. Ulimwengu wa mwili uko vizuri, ulimwengu wa mwili unaonekana vizuri, lakini ulimwengu wa roho amekufanya kuwa mtu, amefisha uchumi wako, amefisha nyota yako, ameyafisha maisha yako. Kwa neno la Bwana naomba ufufuliwe leo. Kwa neno la Mungu naomba uwe hai leo katika jina la Yesu Kristo. Ukafanywe hai kwa namna ya kipekee, ukafanywe hai upya tena. Kila jambo lako lililokufa, uchumi wako uliokufa, mafanikio yako yaliyokufa, nyota yako iliyofishwa, amani yako iliyofishwa, ikafufuliwe tena, ikafanywe upya tena, ikapewe uhai tena, ikapewe uzima tena. Kila jambo ambalo limefishwa kwenye ulimwengu wa roho likapate uhai kwa jina la Yesu, likapate uhai kwa jina la Yesu, likapate uhai kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, mahali popote ambapo maisha yangu yamefishwa kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninaomba yafufuliwe tena, ninaomba yafufuliwe tena kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninakushinda shetani na kazi zako zote na nguvu zako zote. Uyaachie maisha yangu, uyaachie maisha yangu, uyaachie maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila namna ya kufishwa kiroho katika jina la Yesu ninafufuka leo, ninafufuka leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ewe shetani uliyeteka maisha yangu, wachawi wowote walioteka maisha yangu, kuzimu yoyote iliyoteka maisha yangu, ninayafufua tena, ninayafufua tena, ninayafufua tena, ninayafufua tena, ninayafufua tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaivunja vunja kila nguvu ya mauti kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaipiga kila nguvu ya mauti kwenye ulimwengu wa roho wa baraka zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaiteketeza kila roho iliyoyafisha maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Naiteketeza, naiangamiza, naipukutisha, naivunja vunja. Nataka kuwa hai leo, maisha yangu yawe hai, roho yangu iwe hai, baraka zangu ziwe dhahiri kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninafufuka leo, ninafufuka leo, ninafufuka leo, ninafufuka leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, ninakushinda shetani na kazi zako zote katika jina la Yesu. Ulikoifisha nyota yangu, ukaiketisha gizani, ukanifanya mimi nionekane kwa namna ya kimwili, lakini nyota yangu ya kiroho isitende kazi, ukaifanya isitende kazi kwenye maisha yangu. Leo naifufua nyota yangu, leo nafufua nyota yangu, leo nafufua maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukanifanya nionekane katika mwili, katika roho, ukaninyamazisha gizani. Ninatoka kwenye giza lako, natoka kwenye uharibifu wako, ewe mwovu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu. Ninafufuka na Yesu leo, ninafufuka na Yesu leo, ninafufuka na Yesu leo, ninafufuka na Yesu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yangu nayapa uhai tena, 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 kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nafsi yangu ipokee uhai tena, maisha yangu yapokee uhai tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoka kabisa kwenye kila gereza la kichawi, kwenye kila gereza la kiroho, kwenye kila mauti ya kiroho. Naishinda mauti ya kiroho, naishinda mauti ya kiroho, naishinda mauti ya kiroho, naishinda mauti ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E nafsi yangu, inuka, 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 kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Inuka e nafsi yangu, inuka e nafsi yangu. Naishinda kila mauti, naishinda kila mauti ya kiroho, naishinda mauti ya biashara yangu, naishinda mauti ya nafsi yangu, naishinda mauti ya nyota yangu, naishinda mauti ya baraka zangu, naishinda mauti ya mafanikio yangu. Kila namna ya kufishwa mahali popote, ninaishinda hiyo mauti, ninaishinda hiyo mauti. Kila namna ya kufishwa kiroho, ninaishinda hiyo mauti, ninaishinda hiyo mauti kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba sasa kwa dakika chache, anza kuomba, iambie kabisa mauti leo nakushinda kila namna, mahali popote uliponifisha kiroho. Angalia namna gani kuna mambo unapitia. Pengine umefishwa kwenye ndoa, pengine umefishwa nyota yako, pengine umefishwa kwenye mafanikio. Mafanikio hayaji, unaonekana unaishi, lakini mafanikio yale unayotaka hayatokei. Kumbe kwa ulimwengu wa roho shetani amefisha mafanikio yako. Nyota yako unashangaa haing'ai, haipenyi, hautokezi, huonekani, hufanikiwi kufika kwenye viwango unavyovitaka. Kumbe nyota yako shetani amefisha kwenye ulimwengu wa roho. Maana maandiko yanasema, endelea kuomba, anza kuamka kiroho kabisa, omba kabisa, mwambie shetani leo katika jina Yesu nafufuka tena. Maana imeandikwa, tazama mamajusi wa mashariki walitoka mbali, mashariki ya mbali, wakiifuatia nyota ya Yesu. Wakafika Yerusalemu, wakauliza, tumeiona nyota ya mashariki ya mbali, yuko wapi mfalme wa Yahudi aliyozaliwa? Maana tumeona nyota yake toka mashariki ya mbali, nasi tumekuja kumsujudia. Tazama wale mamajusi walikuja, kama jinsi ambavyo wachawi leo wanaweza wakaiona nyota yako kutokea mbali, wakamwona mtoto anazaliwa, wakaenda wakaiona nyota yake, wakaiteka, akazaliwa mtoto analia ng'aa, lakini kumbe katika roho wameshamfisha nyota yake, wameshaichukua nyota yake. Anazaliwa mtoto tayari nyota yake ikiwa imeshachukuliwa, anazaliwa lakini tayari kuna ulimwengu wake wa roho maisha yake yameshafishwa, baraka zake zimeshafishwa, zimeshushwa kuzimu, zimeshikiwa na yule muovu. Anza kuinuka leo.
Mwambie kabisa shetani, naishinda kila mauti yako ya kiroho, mauti ya biashara, mauti ya ndoa, mauti ya kazi, mauti ya kila jambo, mauti ya mafanikio, naishinda, naikataa, naiteketeza kila namna ya mauti inayotembea ndani mwangu, inayotenda kazi ndani mwangu. Unaweza ukaona unapitia mateso fulani, mateso hayo kumbe ni kwa sababu umewekwa mautini, umewekwa kwenye mateso ambaye ni kana kwamba watu waliokufa zamani, umefanywa kama mtu aliyekufa zamani, umefanywa kama mtu aliyekufa lakini uko hai. Maandiko yanasema una jina la kuwa hai, kumbe umekufa, unaonekana uko hai. Mateso unapitia mengi, makubwa, mazito, hayasemeki, hayajuzu mwanadamu kuyasema, lakini kumbe ni kwa sababu umefanywa kuwa mfu. Anza kutamka mwenyewe. Na mimi naomba nyuma yako, kataa kila mauti ya kiroho, vunja kabisa kwa damu ya mwanakondoo, iamuru kabisa kila namna ya mauti, kila mahali nilikoinamishwa kiroho na shetani, kila mahali nilikofungwa minyororo na kupelekwa shimoni, kila mahali nilikofungwa minyororo na kupelekwa matesoni, kila mahali nilikofungwa minyororo na kupelekwa kule nisikotaka, napelekwa yule mwovu. Yawezekana ukafungwa minyororo ukajikuta unapelekwa mahali kama nilivyokuambia kwa habari ya ile shimo, ukajikuta umeinamishwa, unapelekwa shimoni, unapelekwa gizani, unapelekwa matesoni, wewe bila kupenda, lakini kwa sababu mwovu amekuteka anakupeleka yeye. Mimi ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo uanze kutoka, ishinde kila mauti ya kiroho iliyokushikilia mahali popote, inayotaka kufisha jambo lako lolote. Yawezekana nyota yako ukajikuta imefishwa, unashindwa kufika mahali, kumbe nyota yako imefishwa, kumbe maisha yako yamefishwa, kumbe nafsi yako imefishwa, unashindwa kutembea kwenye viwango vile ambavyo unavyotakiwa, kumbe kwa ulimwengu wa leo umefishwa. Ulimwengu wa mwili uko hai, lakini ulimwengu wa leo umefishwa. Anza kufufuka leo, anza kuwa hai tena, ishinde kila mauti Baba, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandabakapasha kamarando na makapa. Ninawaamuru mashetani wanaotoka mautini, wanaokufuatilia wewe, ninawateka nyara. Majini waliotoka kuzimuni wanaokufuatilia wewe na kukuzuia, ninawateka nyara. Majoka waliotoka kuzimuni wanaokufuatilia wewe, ninawateka nyara. Kuzimu iliyokuteka nyara, ninaishambulia kwa damu ya mwanakondoo. Mirakashatakapa yamorakashatakama yamorikapayapa rabakapayanduna makapa, kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo naishinda kila nguvu ya mauti, naishinda katika damu ya mwanakondoo. Kila roho ya kuwa mfu naishinda na kuiteketeza, naiteka nyara kwa damu ya mwanakondoo. Mirakashantaramandona makapa murakamashantakaraba rimoshantaramanda, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Burakamayamanda mirakamashantokomokapa, naifunga kila mauti, naishinda. Endelea kuishambulia kabisa kila nguvu ya mauti kwenye jambo lolote lile la maisha yako, ishinde kabisa. Omba kabisa, iambie mauti na kushinda leo. Enyi mapepo wa mauti na washinda leo, enyi majoka kutoka mauti na washinda leo, enyi majina kutoka mauti na washinda leo, mnaonifuatilia katika damu ya mwanakondoo, mnaosababishia mauzauza, mnaosababishia mateso, mnaosababishia ndoto mbaya, mnaosababishia mateso, mnaosababishia kazi mbovu, mnaosababishia shida na ndoto za kila shida, ndoto za matatizo, ndoto za kila mambo mabaya, kwa damu ya mwanakondoo mnawashinda leo. Omba kabisa kwa damu ya mwanakondoo na kushinda mauti ya kiroho, raba shakapa, na kuchana chana vipande vipande na kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Rika mandaba kama mirakoshikama raka pakapa. Na wakati wa maombi omba kabisa, kama umekaa simama kabisa, tembea, omba kabisa, ambia mauti na kushinda, mashetani wa mauti na washinda nyumbani mwangu, na washinda kwenye ndoa yangu, hamtaweza kunitawala, ninawakanyaga kanyaga na washinda, na wang'oa na kuwasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Kila namna ya kunifisha kiroho, kila namna ya kunitesa kiroho, kila namna ya kuinamisha kiroho, kila namna ya kunifanya mfu kiroho, kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo ninawashinda, na waangamiza, na wang'oa kwangu, na wang'oa kwangu kwa damu ya mwanakondoo. Miraka shakata yamuraka pakapa yamaranda mashantoroboshika yandara barabarabara urakamashantaramandaba rikamandama kamandaba rikamaroboboboboshika mirakapashaka mirakamandamandaba rikamandona mamamashaka mirakamayakapa rikamandona mamakapa rikaposhikapa minda kamandama rikamandona mamashaka hirakapa yandara mana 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 rikamarobobobobobobo wishantara mandunama, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashapa yamurikamandamandaba rikamandona mamakapa, katika jina Yesu naishinda kila mauti, naishinda kila mauti ya kiroho, naishinda kila mauti ya maisha yangu, naishinda kila mauti kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandora baba shaka minda kamandona mama shaka, mashetani waliotumwa kuyafisha maisha yangu, maisha yaliyotumwa kuyafisha kwa damu ya mwanakondoo ninawashinda. Omba kabisa, mwambie nawashinda, nawashinda leo kwa jina Yesu, nawashambulia kwa damu ya mwanakondoo.
Ya mandabakapa, kila uchawi ulionifunika na kunifanya kuwa mfu kiroho ninaushinda na kuteketeza. Naisema kwa damu ya mwana-kondoo, naishinda kila namna ya mauti, naishinda kila namna ya mauti, na washinda mashetani wanaotoka mautini kuja kuambatana nami. Waambie kabisa, na washinda wote mliotumwa kuja kuambatana nami, mkafisha mambo yangu yaliyo safi katika damu ya mwana-kondoo. Rakapa ya mandabakapa mandarabarabarabarabarabaraba, kwa damu ya mwana-kondoo minda kamandabakapa yandaramandabaraba, katika jina Yesu Kristo. Andarabakapa, maana imeandikwa uwe mwenye kukesha ukayaimarishe matendo ya rabababa yaliyosalia yanayotaka kufa. Kumbe kuna matendo yanasalia yanakaribia kufa, kuna mengine imekufa na kuna mengine yanakaribia kufa kwa damu ya mwanakondoo. Nami naamuru kila jambo ambalo shetani umelifisha na unaotaka kuifisha, kazi unaotaka kuifisha, mafanikio unaotaka kuyafisha, nyota unaotaka kuifisha, kwa damu ya mwanakondoo. Meundorabashaka, nasema achia leo na kushinda na ng'oa mauti hiyo juu ya mtoto wa Mungu huyu, naivunja vunja na kuiteketeza, naivunja vunja na kuisambatisha katika jina Yesu Kristo mwana wa Mungu la hai. Ninaachia moto wa Mungu, moto wa Mungu na uweza Mungu katika jina Yesu Kristo. Raka makamandabakapa, e mauti ng'oka, e mauti ng'oka katika jina la Yesu Kristo. Toweka kwangu, toweka kwenye maisha yangu, toweka kabisa kwa damu ya mwanakondoo. Nirakapashakapa, ulikonidumisha kwenye mateso, ulikonidumisha kwenye shida, ulikonidumisha kwenye vifungo, ulikonidumisha mautini, kwa damu ya Yesu leo nafufuka, naivunja mauti, naivunja mauti. Vunja mauti kwa damu ya mwanakondoo. Mirakashakapa, mauti iliyoingia kwenye ndoa nikawa ni ndoa iliyo hai. Morakapa, nimeoa au nimeolewa, lakini ndoa haina amani, lakini ndoa haina furaha, lakini ndoa imejaa shida, ndoa imejaa matukano, ndoa imejaa majonzi, ndoa imejaa ugomvi, ndoa imejaa lawama, ndoa imejaa masengenyo, ndoa imejaa uadui, ndoa imejaa vita. Kwa damu ya mwanakondoo nasema kwa Yesu, navunja kila mauti ya ndoa. Rikamarabababa mishantakamanda makapa yandara makabanda bakapa, katika jina Yesu Kristo. Omba kabisa, vunja vunja kila mauti. Inawezekana ndoa yako ukaiona kwamba ni ndoa unaishi ndio, umeolewa ndio, umeoa ndoa, umeoa ndio, lakini raha ya ndoa haipo, furaha ya ndoa haipo. Kumbe shetani kwa ulimwengu wa roho ameifisha ndoa yako, unaishi ndoa hewa. Posha karamanda barabara, unaishi kama ndoa hewa tu, lakini sasa nataka ifufuliwe tena, nataka ifufuliwe tena, kama ilivyoandikwa, una jina la kuwa hai, una jina la kuwa nimeoa, una jina la kuwa nimeolewa, lakini raha ya ndoa haipo, furaha ya ndoa haipo. Kwa damu ya mwanakondoo ishinde kila mauti ya ndoa, vunja kabisa. Anza kwenye ndoa, tuanzie kwenye ndoa sasa. Anza kuomba kwa habari ya ndoa sasa. Vunja kwanza mauti ya ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru kwa jina Yesu Kristo. Rika mandabakapa, kwake huyo aliyeoa au aliyeolewa, shetani yoyote aliyeingiza mauti kwenye ndoa katika jina Yesu Kristo, akaifanya kuwa ina jina la kuwa ni ndoa, lakini imekufa. Rababashakapa, naifufua ndoa hiyo, naishinda mauti ya ndoa yako, naishinda mauti ya ndoa yako, naishinda mauti ya ndoa yako kwa damu ya mwanakondoo, naishinda kwa jina Yesu. Rimo shakapa yamanda marabaraba rikapakapa yandoromomoshika, katika jina Yesu. Na vunja vunja vipande vipande mashetani walioyatamia ndoa yako, walioshikilia ndoa yako, na vunja mauti ya ndoa, na teketeza, na teka nyara, na bomoa bomoa, na vunja misingi yake, na vunja uharibifu wake katika damu ya mkondoo. Uharibifu wote na ung'oa na kusambatisha kwa jina la Yesu Kristo. Mauti ya ndoa na ing'oa na isambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Mirakashakama rimo shakapa, majoka waliofisha ndoa yako, uchawi uliofisha ndoa yako kwa damu ya mwanakondoo, na wachinja na kuangamiza, na wachinja na kuwabomoa kwa damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo. Rika mashata kamaraba irokoshika mindaraba kaparaba rika marabarabaraba uya kama yakapa yamarabakapa, wakakufanya kuwa ni mzuri wa kuonekana, lakini mtu asiyefaa kuolewa. Ni mzuri wa kuonekana, lakini mtu asiyefaa kwenye ulimwengu wa roho kuoa au kuishi na mke au kuishi na mume. Ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo, mashetani waliofisha muonekano wako wa kiroho, mashetani waliofisha uzuri wako wa kiroho, mashetani waliofisha amani yako ya kiroho, mashetani kwa damu ya mwanakondoo, nasema fufuka leo na katika jina Yesu. Naishinda mauti ya giza, naishinda mauti ya kichawi, naishinda mauti ya ndoa, naishinda kwa damu ya mwanakondoo, naivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, naiponda kwa jina Yesu. Ponda kwa damu ya mwanakondoo. Rika mandabakapa mirakapashakapa yamorakashatakayata pisha morokoshika minda kamandabakapa rikoshikapa, naishinda mauti ya ndoa na iamuru kwa damu ya mwanakondoo, ndoa yako ifufuke tena, uonekane tena.
Ubarikiwe tena, ndoa yako ifufuke tena, ipewe uzima tena, ipewe uhai tena, uhai tena, uhai tena kwa damu ya mwanakondoo. Miraka shakapa yamurika mashata miroko shikapa yama mama mama mama, upate uzima tena, upate amani tena, upate furaha tena, ndoa yako ifufuke, ifufuke tena, maisha yako ifufuke tena. Boshakapa monda kapakapa une ishi kwenye ndoa, nasema amani irudi, furaha irudi, ndoa yako ipewe uzima, ndoa yako ipokee uzima tena, ifufuliwe tena. Rimo shakama morakapashaka oya marabarabarabarabaraba murikamakapa, fufuka endoa, fufuka endoa ya mama huyu, fufuka endoa ya baba huyu, fufuka kwa damu ya mwanakondoo, fufuka endoa ya binti huyu, fufuka endoa ya kaka huyu, fufuka kwa damu ya mwanakondoo. Naishinda kila mauti ya kishetani, naishinda kila mauti ya kiroho kwa damu ya mwanakondoo. Yamanda barabarabarabaraba mushaka takaraba yamushaka pirakapo yamarabababa katika jina Yesu Kristo. Minda balaba, anza kufufua na kuvunja mauti ya biashara, mauti ya biashara katika damu ya mwanakondoo. Inawezekana ni mfanya biashara, lakini biashara yako imefishwa kiroho, imefishwa, ina jina la kuwa hai, ni mfanya biashara, lakini monda kapa biashara yendi. Anza kuvunja vunja mauti ya biashara ambayo shetani ameinuka, amefisha biashara yako, imekuwa ni biashara hewa isiyoenda, isiyopiga hatua, isiyoongezeka. Morakapashakapa borakamayakamandabakapa, ninaikamata kila mauti ya biashara kwa damu ya mwanakondoo, naiteka nyara, naivunjavunja katika jina Yesu. Mashetani walioingia wakaifisha biashara yako, wakayafisha mondo na makaparababa mafanikio yako, wakafisha mtaji wako, wakafisha monda kapakapa bidhaa zako, musharaka marabarabarabaraba kwa damu ya mwanakondoo, na vunja vunja hiyo mauti. Vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, bomoa kwa jina Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kila mauti ya biashara, vunja kila mauti ya biashara, vunja kila mauti ya biashara kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu Kristo. Marakapa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mika 5:9, mkono wako unainuliwe juu ya adui zako na adui zako wote wakauliwe mbali. Nami kwa damu ya mkondoo naifyeka kila nguvu ya mauti, naifyeka kila nguvu ya majini, naifyeka kila nguvu ya majoka, naifyeka kila nguvu ya mapepo, naifyeka kila nguvu ya yule mwovu, naifyeka na kuteketeza. Ponda kwa damu ya mwanakondoo, bomoa uweza wake kwa damu ya mwanakondoo. Moraka pashaka, biashara yako ipate uhai na vunja mauti yake. Vunja kabisa, bomoa kabisa, bomoa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Miraka shakapa yamaraba shaka boshaka ya barabarabara mondo na makapa monda na manamanamanama rika mando na makapa katika jina Yesu. Vunja kila mauti ya biashara, vunja kabisa, bomoa, teketeza, bomoa, teketeza, bomoa, teketeza, bomoa kila mauti ya kiroho, bomoa kila mauti ya mafanikio, bomoa kila mauti ya biashara, bomoa kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Achia mtaji wake, achia bidhaa zake, achia mafanikio yake, achia duka lake, achia magari yake, achia mafanikio yake, achia kwa damu mwanakondoo na kuteketeza shetani. Ninakung'oa na kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muraka mashapa rakandaraka mirokoshika isha maramanda rika mandabakapa rimoshipa yamakata piraboshima rika manamakapa. Vunja kila mauti, vunja mauti ya biashara, vunja kwa damu mwanakondoo. Biashara yako ipate uhai, ipate uhai tena, ipate uhai tena, ipate uhai tena. Pokea uhai kwenye biashara yako, pokea uzima kwenye biashara yako, biashara yako ifufuliwe kama jinsi ambavyo imeandikwa. Yesu baada ya kufufuka kutoka katika wafu, raka pakapa, Yesu alipokuwa msalabani, alipokuwa kutoa roho yake, mara likatokea giza kuu. Lilipotokea giza kuu, ghafla ikaonekana miili yao ya watakatifu waliokufa zamani ikitembea barabarani, makaburi yakapasuka, gereza la nani pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kwa damu ya mwanakondoo, makaburi yakafunuka, wakatoka watu waliokufa zamani, watakatifu waliokufa zamani wakaonekana Yerusalemu, wakaonekana rika mashata kama kapa. Nami nasema Yesu alikufa, ameshinda mauti, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Nasema maisha yako yawe hai tena, maisha yako iwe hai tena, iwe hai tena, iwe hai tena, iwe hai tena kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashaka mirakamashanta rimoshapatapa rikoshikapa yamandakapa yerodoshika peramakapa yamamamamamamama rimoshatakapa. Pokea uhai tena, uhai tena, uhai tena, uhai tena, uhai tena, uhai tena kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu Kristo. Poshikapa, pokea uhai tena, pokea uhai wa biashara yako, pokea uhai wa biashara yako kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo.
Damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Rika mashakapa yamanda barabarabara mushantakata peshakapa yama mama mama yama bobobobobo kwa damu ya mwanakondoo mandakapa tashakata. Anza kuomba kwa habari ya kazi kwa damu ya mwanakondoo walioingiza mauti kazini, mauti ya kazi, ili usipate kazi, ili usifanikiwe, wakakufisha kiroho posha kapa, ili usipate kile unachokihitaji, usipate kazi nzuri, na kama ukipata usidumu. Anza kukamata hiyo mauti ya kiroho, anza kuikamata, teketeza kwa damu ya mwanakondoo mindaramashakataka marababa, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru mauti ya kazi, uliingia kwenye kazi ya mtoto huyu, uliingia kwenye kazi ya kijana huyu, uliingia kwenye kazi ya mama huyu, uliingia kwenye kazi ya binti huyu, uliingia kwenye kazi ya baba huyu, uliingia kwenye kazi yake, kwa damu ya mwanakondoo ninakuapisha kwa damu ya mwanakondoo, navunja mauti ya kazi, mauti ya kazi katika jina Yesu. Teketeza kabisa, amuru kabisa kwa damu ya mwanakondoo, monda kama kama, vunja vunja kila mauti ya kazi, vunja vunja kila mauti ya kazi kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashaka yanda ramana mondo na mama mashaka, vunja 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 kila nguvu ya mauti kazini, kila nguvu ya mauti kazini inayokufanya usionekane, inayokufanya usipate kibali, inayokufanya usipate kazi, inayokufanya usidumu kazini, kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashakapa, kila namna ya kufishwa kikazi, kila namna ya kufishwa kiroho ili usipate kazi, kila namna ya kufishwa kikazi, ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo, naishinda hiyo mauti, na washinda hao majoka, na washinda hao majini kwa damu ya mwanakondoo, na washinda kabisa. Bomoa kwa damu ya mwanakondoo, bomoka kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani wanaokuzuia, mashetani waliokufisha, wamekulaza, unajihisi unainuka, unaenda kuomba kazi, lakini kumbe kiroho umebakishwa nyumbani, wala hakuna kinachofanyika, wala hakuna kinachoendelea. Umelazwa kiroho, umefishwa kiroho ili usipate kazi. Vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo hiyo nafsi ya mauti, hiyo nafsi ya mauti kazini, vunja kwa damu ya mwanakondoo, bomoa kwa jina Yesu Kristo. Raka pakapa yanda ramana mana rika mandamana yamonrokoshika mirakapa, inakufanya usipate kazi nzuri, usipate kazi yenye mafanikio, usipate kazi yenye kukuvusha kwa damu ya mwanakondoo. Ulikofishwa kikazi, nasema mauti hiyo ife leo, iteketee leo kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashaka pushakapa, sema kabisa, navunja kila mauti kazini, navunja kila mauti ya kazi, navunja kila mauti ya kiroho inayozuia kazi yangu, inayozuia kazi yangu, inayozuia nafasi yangu, inayozuia kwa namna yoyote, kwa damu ya mwanakondoo. Mirakapashakapa yamondora mamashaka pirakapa yamarakapa yamamamamama yamanabarabarabara mondora manamarabarabara yamana mana maana kama ilivyoandikwa Kumbukumbu 28, nami nitakubariki kila mahali utakapotia mkono wako, katika damu ya mwanakondoo. Mirakapashaka yamarakapa yamarakapa yama mama mama mama, iwe kazi ya kuajiriwa, iwe ya kujiajiri mwenyewe, kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila mauti ya kazi, navunja kila mauti ya kazi, navunja kila mauti ya kazi kwa damu ya mwanakondoo. Mashetani waliokuzuia, waliokufunga minyororo kiroho, wakakufisha kiroho, ukashindwa kwenda, ukashindwa kupata kazi, navunja vunja hiyo mauti, na vunja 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 vunja, teka nyara kuzimu, teka nyara uchawi, teka nyara mapepo, teka nyara majini, teka nyara kila majoka kwa damu ya mwanakondoo. Wale kufisha kikazi ili usipate, kwa damu ya mwanakondoo. Funguka kwa jina Yesu, funguka kwa damu ya mwanakondoo. Majini, mashetani, mapepo wanaokoshambulia ili usipate, katika damu ya mwanakondoo. Na kama usidumu, uwe mtu wa lawama, uwe mtu wa kulaumiwa, mtu mara wa kushutumiwa, mara unaambiwa umeiba, mara umefanya hiki, ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo. Mirakashakata pishokotakapakapa, vunja mauti ya kiroho, vunja mauti ya kazi, vunja kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto wa Mungu, ninatuma moto wa Mungu, ninatuma moto wa Mungu. Rikamando na mamashaka mirokoshiki mirabandu rapakamandakama rikamandaba Yandaramanda rikamarobo shike pirapashataka yamandamandama monda kama kapa rikamarababa pusha kapa yamarabashatoromoshika mandaba kwa dama manakondo pasha kamaramanda bakapa yamanda bakapa. Funguka kazi yako, funguka nafasi kazini, funguke nafasi yako ifunguke.
Damu ya Yesu Kristo, natangaza uhai, uhai kwenye kazi yako katika damu ya mwana-kondoo. Fufuka upate kazi, fufuka hudumu kazini, fufuka kwa damu ya mwana-kondoo. Miraka shaka piraka pashaka pa, ninatangaza uhai kwenye kazi yako, natangaza uhai kwenye talent yako, natangaza uhai rakapa kwenye kipawa chako, natangaza uhai reka mana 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 yanda bara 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 rika mana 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 mondo na makapa, navunja kila vizuizi vinavyokuzuia, pomoka kwa damu ya mwana-kondoo. Natangaza uhai, fufuka, fufuka, fufuka. Fufuka tena, fufuka tena kwa damu ya mwana-kondoo. Kazi yako ifufuke, kazi yako ifufuke, nafasi yako ifufuke katika jina Yesu, katika jina Yesu. Rika mandabakapa murika mashantaraba murika mandabakapa yama urokoshika teraka pashaka mindarabakapa katika jina Yesu. Pokea nafasi yako, pokea kazi yako, pokea kazi yako, pokea kazi yako katika jina Yesu. Murakapa yamarabababababababa mushantaramandabarabaramandaba munda kapakapa yapakapa ishakapa yimurakapa yamandabakapa yamandabakapa rika mana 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 mondo kama kapa katika jina Yesu. Inuka tena, inuka ukapate kazi yako, inuka tena upate kibali kazini, inuka tena upate nafasi katika damu ya mwanakondoo, inuka katika jina Yesu. Rimo shikapa katika jina Yesu, ondoka na uangazi. Nuru yako ipo, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Rakapa kama na bakapa, sema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, ninapokea nafasi yangu, ninapokea kufufuliwa tena, ninafanywa upya tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia leo kila mauti ya kiroho kwenye maisha yangu ninaishinda, ninaiteketeza, ninaing'oa, naiangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa anza kuomba. Tunaingia kwenye ombi la kwa ajili ya kufufua maisha yako kama maisha yako tena, kwa sababu inawezekana kama nilivyokuambia, inawezekana uko salama, lakini kumbe kwa ulimwengu wa roho unateseka. Wakati mwingine ukilala unaota mandoto mabaya, mandoto ya ajabu, mandoto ya kukimbizwa, mandoto mara uko gizani, mara uko shimoni, mara unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, unakutana na vitu vya hatari kuna ulimwengu wa roho, unasikia sauti za ajabu ajabu. Nataka tukaribu hiyo kazi ya shetani, maana mtumishi wa Mungu Daudi akasema, kamba za mauti zilinizunguka, kamba za kuzimu zilinizunguka, mauti ikanikabili, nami nilipomlilia Bwana, Bwana akaniokoa na taabu zangu, akaniokoa na shida zangu katika jina Yesu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 17 anasema walimlilia Bwana katika shida zao, walimwita Bwana katika shida zao, naye akawaponya na taabu zao, akawaponya na taabu zao. Kumbe inawezekana ukawa na taabu fulani na kusumbua, unajikuta huna amani, hauna furaha, kuna mateso yanakufuatilia, kuna mashambulizi yanakufuatilia, yaani maisha yako hayaendi kama unavyotaka. Kuna mauzauza tu fulani yanakuwa yuko pamoja na wewe, mara magonjwa, mara hiki imekupata, mara hiki imekupata, mara mateso haya, unakuta hauna amani. Na hasa wakati mwingine unapokuwa umelala usiku, yani giza kwako linakuwa giza kweli kweli. Hauwi tena kama usiku wa kupumzika, unakuwa ni usiku wa mishemishe, wa kurukushani, wa shida, wa misukosuko, unajikuta hauna amani. Wakati mwingine unatamani hata usiku usiingie. Nataka tukakamate mashetani hao wanaokuleta mateso ya namna yote, na tukakomeshe kabisa mateso hayatarudia mara ya pili. Maandiko yanasema haya mateso mara ya pili, Bwana atakomesha kabisa, atakomesha kabisa, wala mateso hatarudia tena mara ya pili. Maandiko yanasema waovu hunyamazishwa gizani, wenye haki husimamishwa mwambani. Wenye haki huwa wanasimamishwa mwambani, lakini waovu wananyamazishwa gizani. Lakini utakuta sasa na wewe pia umenyamazishwa kwenye giza. Kuna kazi zinakufuatilia za shetani, kuna mateso ya shetani yanakufuatilia, kuna mauzauza ya shetani yanakufuatilia. Unajikuta amani yako kwenye maisha haipo. Mara magonjwa yanakufuatilia, mara unalala ukiwa salama, unaamka asubuhi ukiwa hoi, unaamka asubuhi ukiwa mdhaifu, unaamka asubuhi ukiwa mgonjwa. Unajiuliza inakuwa kuwaje nimelala nikiwa niko safi, naamka asubuhi niko namna hii? Kumbe usiku kuna mashetani wao wanakuja kukutesa, kuna mashetani wanakuja kukuonea. Nataka hata usiku wa leo ukamuone Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna mauzauza wewe yanakufuatilia, yakome kabisa, yashindwe kwa jina Yesu. Kuna wakati mwingine unashindwa kuisikia sauti ya Bwana akisema na wewe.
Umsikii Bwana akisema na wewe, usikii Bwana akitenda mambo yako ndani yako. Unajikuta tu kwamba unachokisikia ni sauti za mauzauza. Mara unasikia utakufa, mara unasikia utapata ajali, mara unasikia hautafanikiwa, mara unasikia hautaolewa, mara unasikia hautakuwa hivi, mara unasikia kuna masauti ya ajabu ajabu. Unasikia sauti ya Mungu hujai hata kuisikia. Mungu akisema na wewe kwamba usiogope, Mungu akisema na wewe kwamba anakufariji, Mungu akisema na wewe kwamba usijali, niko pamoja na wewe, ujapopita mahali fulani nitakuwa pamoja na wewe, nitakuokomoa. Unajikuta unayosikia ni mauzauza tu, ni mauzauza tu. Ukilala ndoto unazoota hujaisikia hata umeota ndoto angalau huko hata na malaika wa Bwana wanakutia moyo, wanakufungua mahali, au unawashinda kama adui zako. Zaidi utajikuta wakati mwingine unaota mara umewekwa chini, mara unadundwa mangumi, unajikuta wakati mwingine unaota mara kuna mauzauza maluelue tu, unapitishwa mahali kwenye, unakutana viumbe ambavyo vya ajabu ajabu, yani havieleweki eleweki. Unajikuta kuna mambo mengi unayaona ya staili hiyo. Nataka tukazishinde kabisa kila falme za giza, maisha yako ya salama. Hata utakapoamka tena uamke ukiwa mtu mwingine, mtu mwenye kibali na mafanikio. Hata uanze kusikia unapata promotion, unaitwa kazini, unaitwa mahali mahali, na kama kuna wachawi wanakufuatilia nao tukawafyeke kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya mwanakondoo, Bwana Yesu, ninakomesha kila mateso, ninakomesha kila mateso kwa damu ya mwanakondoo, kama ilivyoandikwa, hayatainuka tena mara ya pili. Nami kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Ukasema, lakini wewe Yesu umekuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Nami kwa damu ya mwanakondoo nakomesha kila mateso, nakomesha kwa jina la Yesu kila mateso yanayonifuatilia, ninayashinda kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yangu katika hukumu nina hukumu kuwa mkosa kwa damu ya mwanakondoo. Na tena inaandikwa Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Nami kwa damu ya mwanakondoo kila mateso anayopitia, kila mauzauza anayokutana nayo, kwa damu ya mwanakondoo nayakomesha, nayashinda, na uwasha moto wa Mungu, nayateketeza yote, nayateketeza yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, anza kukomesha kila mateso. Omba kabisa, amuru kabisa kwa damu ya mwanakondoo. Kila nifuatilia leo ninayasambaratisha, ninayashinda. Maana Bwana amesema kwa Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Atakomesha kabisa mateso, wala hayatainuka tena mara ya pili. Nami nakomesha, anza kuamuru kabisa kila mateso yanayonifuatilia kwenye maisha yangu, yanayonifuatilia usiku napoenda kupumzika, yanayonifuatilia kazini, yanayonifuatilia mahali popote, ninayakomesha kabisa, hayatoendelea tena. Lazima niwe hai kila mahali kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya mwanakondoo ninaamuru sasa kila mateso yanayokufuatilia, kila mateso yanayokufuatilia, endelea kuvunja vunja. Amuru mateso yote yakome, mateso yote yateketee, kila uchawi unaonifuatilia, kila mauzauza yanayonifuatilia, mizimu inayonifuatilia, mizuka inayonifuatilia, katika damu ya kondoo, watu waliokufa wanaonitokea, majini wanaonitesa, katika jina Yesu, mirakashakapa yamondo kapa, ninawateketeza, ninaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, mindokashika makapa rimo shaka pakapa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana amesema atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Na tena kila silaha itakayofanyika juu yangu imeandikwa haitofanikiwa, na kila ulimi utainuka juu yako katika hukumu. Maandiko yanasema nitahukumu kuwa mkosa, nami ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo kila namna ya mateso. Komesha kabisa, sema tu mateso nayakomesha, nayateketeza leo kwa jina Yesu, nimeng'oa. Bwana amesema kila silaha haitafanikiwa, nami silaha za kichawi, silaha zinazofanyika ndotoni, zinazokuja kwa namna yote, zinazokuja kwa namna ya mambo ya kuonekana, kwa namna ya kutokuonekana, zinazonisababisha kukosa amani, kukosa furaha, kutokuwa na furaha kwenye maisha, furaha ya wakati wa kupumzika, furaha kazini, furaha kwenye namna yoyote ile, kwa kondoo na komesha kila mateso. Raka pashakapa.
Yanda ramanamanama rimo shikata yamarababababa kwa damu ya mwanakondoo. Katika damu ya mwanakondoo ninakuepusha na kila mateso, ninakuepusha na kila mateso, ninakuepusha katika mateso ya namna yote ile kwa damu ya mwanakondoo. Rika mandabakapa, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mkono wako unainuliwe juu ya adui zako. Inua mkono wako sasa, pambana na kila nguvu za giza, pambana na kila nguvu za kishetani, vunja, bomoa kabisa nguvu za shetani zinazotoka kwenye familia, zinazotoka kwenye ukoo, zinazotoka kuzimu, zinazotumwa na wachawi. Teketeza kwa damu mwanakondoo. Ninawasha moto, washa moto kabisa. Teketeza kila nguvu inayotesa maisha yako, teketeza kila nguvu inayokushambulia wakati wa usiku, ndotoni, kwa damu mwanakondoo. Teketeza, teketea kwa damu mwanakondoo. Ninakamata kila ndoto mbaya, ninakamata kila ndoto za kukimbizwa, nakamata kila ndoto za kulishwa vyakula, nakamata kila ndoto za majini mahaba, nakamata kila ndoto za kutokewa na watu waliokufa, nakamata kila ndoto rika makamandaba shaka rama mama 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 niroko shikapa yanda na manama. Vunja vunja kwa damu mwanakondoo, vunja kabisa kondoo. Ni saa ya maombi, omba kwa jina Yesu. Kataa kila mauzauza, kataa kila mashetani, kataa kila majini, kataa kila majoka, kataa kila mapepo, kataa kila kulishwa vyakula, kataa kila kuteswa, kataa kila mateso. Mateso hayatainuka kwa damu mwanakondoo, kama ilivyoandikwa Mithali 28:1, oshakapa waovu wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Yawezekana huwa wanakukimbiza, waambie leo ninawakimbiza ninyi, ninawakimbiza katika roho. Mashetani nawakimbiza katika roho, majeshi ya giza ninawakimbiza katika roho, ninaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Nirakashakatamakapa, ninawafuata, ninafyeka mikia yenu, nafyeka miguu yenu, nafyeka mikono yenu, natoboa macho yenu, nafyeka shingo zenu katika damu ya mwanakondoo. Kila majeshi ya giza yaliyotumwa kunitesa kwa damu ya mwanakondoo, leo ninaamka, leo ninasimama, leo ninasimama kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja kila mashetani, vunja vunja, wakimbize, wakimbize, wanakimbia kwa damu ya mwanakondoo, wanayakimbia maisha yako, wanayakimbia maisha yako, kimbiza wote, fyeka huyo, fyeka kila joka ambaye anakutesa usiku, anakufuatilia, mara amegonga kisigino mando ya makapa, mara amekung'ata mkono raka pashakapa, mara amekung'ata mguuni. Mo vunja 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 katika damu mwana kondoo. Rika mashanta kamara mandona makapa mindo na mama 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 mama, bomoa kabisa uwezo wao, vunja kabisa kila nguvu za kichawi, vunja kabisa kwa damu mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa Hesabu 23:23, hakika hapana juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Sasa kwa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyotenda Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, amuru mwenyewe kabisa, na ushinda kila uchawi kwenye maisha yangu, na ushinda kila uganga kwenye maisha yangu, na washinda kila mapepo kwenye maisha yangu, kila uchawi wa kila aina na ushinda kwenye maisha yangu, na ushinda kwa damu ya mwanakondoo, na ushinda na ushinda kwa jina la Yesu. Rika maraba baba pusha takamandaba mondo ramamashika biraka shaka pusha papa yamuraka mirata shata rabu shama rika mandaba kaparabakapa monda karabashakata kwa damu mwana kondoo. Na ushinda kila uchawi, na ushinda kila uganga, na washinda kila mapepo, na washinda kila majini. Sema kabisa, na washinda leo, na washinda kwa jina la Yesu. Na washinda kwa jina la Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Nimeandikwa Luka 10:11, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Luka 19:10. Mondo na makapa rapa shakapa, kanyaga kanyaga, vunja uwezo wao, vunja nguvu za kichawi zinazokushambulia, zinazokufuatilia, zinazokutesa, teketeza kabisa. Muraka shakapa, jifunge vizuri, cheka kabisa mapepo yote, cheka kabisa majini yote, cheka kabisa uchawi wa kila aina, cheka kabisa uganga wa kila aina, cheka kabisa, teketeza, cheka kabisa, teketeza, cheka kabisa, teketeza, cheka kabisa, teketeza. Washa moto kwa damu ya mwanakondoo. Katika damu ya mwanakondoo hakuna mateso yatakayoendelea kwako. Vunja vunja yote, teketeza, hamisha kabisa kwenye maisha yako, yatoke, toweka kwa damu ya mwanakondoo. Toka kila majini, toka kila mashetani ndani ya maisha ya mtu huyu kwa damu ya mwanakondoo. Lazima uachie amani yake, lazima uachie furaha yake, lazima uachie baraka zake, lazima uachie mafanikio yake kwa damu ya mwanakondoo.
Damu mwana kondoo raka makapa. Nasema maisha yako yaachiwe, nasema maisha yako yaachiwe, adui akimbie, majoka wakimbie, wafyekwe kwa damu ya kondoo, kama ilivyoandikwa, njia zao ziwe utelezi monda kapa, na malaika wa Bwana wakiwafuatia kwa nyuma kwa damu ya mwana kondoo. Nami naamuru kwa jina Yesu, njia wanazozitumia kuja kukutesa ziwe utelezi, ziwe utelezi, ziwe utelezi, watumbukie shimoni, waangamie shimoni. Mateso yote nayakomesha, mauzauza yote nakomesha katika damu ya mwana kondoo. Naamsha maisha yako, naamsha maisha yako, naamsha maisha yako, naamsha nafsi yako, naamsha kwa damu ya mwana kondoo. Amka kwa damu ya mwana kondoo, amka kwa jina Yesu. Muraka shakapa ya muraka tashaka miraka pashakapa ya moshimarabadaba rimondoka shaka pekatakapakapa muraka pakapa yandara makapa imorokoshika penakataka. Na washa moto wa Bwana, naachia moto wa Bwana, naachia moto wa Bwana ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Kila jeshi mundo na iliyojipanga kupigana nawe kwa damu ya mwana kondoo, nasema halitafanikiwa, lianguke, liteketee. Kila silaha zinazokuja, mashetani wanaokuja, mapepo wanaokuja, majini wanaotumwa kukutesa wateketee, wanaotumwa kukukwamisha wateketee, wanaotumwa kukuangia wateketee, wanaotumwa kukukaba wateketee, wanaotumwa kukulisha vyakula wateketee, wanaotumwa kukukimbiza wateketee, wanaotumwa kukutumbukiza shimoni gizani wateketee kwa damu ya mwana kondoo. Teketee, teketea kila jeshi la giza, kila jeshi la mapepo liteketee nyumbani mwako, umo ndani ya nyumba yako kwa damu ya mwana kondoo. Ufalme wote uliojengwa, ufalme wote ulioletwa, ufalme wa shetani, ufalme uliohamia, kwa damu ya mwana kondoo, na washa moto ndani ya nyumba hiyo, na washa moto ndani ya nyumba hiyo, na washa moto ndani ya nyumba hiyo, na washa moto ndani ya nyumba hiyo. Maluweluwe ya kila aina, mapepo wa kila aina, majoka wa kila aina, mailizi ya kila aina, uganga wa kila aina unaokutafuta, unaokutesa, teketea kwa damu ya mwana kondoo, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu. Nyumba yako naitakasa kwa damu ya mwanakondoo, mwili wako nautakasa kwa damu ya mwanakondoo, nyumba yako naitakasa kwa damu ya Yesu. Yesu, kazi yako, ofisini kwako natuma moto, kazini kwako natuma moto, na wang'oa kila majoka wa kupinga, wanaokushambulia na wasambaratisha, ninawateketeza. Naachia moto wa Mungu, naachia uwezo wa Mungu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, ninakutakasa. Maana kama ilivyoandikwa, nyumba yangu ni nyumba ya baba yangu ni nyumba kwa ajili ya sala, wala si pango la wanyang'anyi. Mimi nasema nyumba yako fanya kuwa pango, mashetani wanakuja humo, majini wanakuja humo, mapepo wanakuja humo, wachawi wanakuja humo. Leo ninawasha moto, nawasha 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 moto wanaosababishia magonjwa kila wakati kwa sababu ya uwepo wao. Maana imeandikwa Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 26 mpaka 27, nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Nami ninaamuru kwa damu ya mwanakondoo kila namna ya mauti ikome, ishindwe, kila namna ya mashambulizi yakome, yashindwe kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo mwana Mungu la hai. Natangaza uzima wako na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa nguvu za Mungu la hai. Nafufua maisha yako tena, nafufua nafsi yako tena, nafufua mwili wako tena, nafufua roho yako tena, nafufua amani yako tena katika jina la Yesu. Fufuka, pokea uzima uliko dhaifu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Rababashaka meraka shatokoboshika meraka mandabakapa irokoshika mindaraba rikamondoshika mendakamandama rikamandabakapa yandaramanama, moto wa uzima wake ndani mwako kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa yatoweke, mashetani watoweke, waanze kung'oke kila mmoja. Ng'oa kwa jina Yesu uwezo wako ye shetani, ng'oa uwezo wako ye mchawi, ng'oa uwezo wa majini na majoka, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo magonjwa kila namna ya mashambulizi, ng'oka kwa damu ya kondoo. Naachia damu ya Yesu, naachia moto wa Mungu, nalikimbiza kila jeshi la yule mwovu, nalikimbiza kila jeshi la adui, nalikimbiza na wafyeka mashetani, fyeka miguu yao kabisa, piga mishale kwa damu ya mwanakondoo katika damu ya Yesu Kristo. Maana kama ilivyoandikwa, Kama vile mshale utokavyo mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyoona ujanani. Nami nakuja kama mshale wa Bwana kwa damu ya kondoo. Mirakashatarabaoshikapa, na waangamiza majoka, na waangamiza mashetani, na waangamiza mapepo, na waangamiza majini, na napokea uzima. Kila roho nzito inayokufuatilia, kila roho nzito inayokutesa, mara magonjwa ya kichwa, mara ujisikie kichwa kizito, mara ujisikie mzito, na ng'oa kila mizigo ya giza, na ng'oa kila mizigo ya giza, na ng'oa kila mizigo ya kishetani, na ng'oa kila mizigo ya pepo, na ng'oa kila mizigo, na ng'oa kila mizigo. Ng'oka kichwani mwako, ng'oka kwenye mwili wako, ng'oa kila mizigo, ng'oa kila mashetani, ng'oa kila mapepo, ng'oa kila uchovu wa kipepo kwa damu ya mwanakondoo, na ung'oa kwa damu ya mwanakondoo. Ninakubariki, ninatangaza amani yako, natangaza uzima wako, natangaza furaha yako kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Raka shakapa yandara baba baba poshatapa yamoshika yarata pesha moshi mara daba kapa. Pokea uzima tena, pokea amani tena, pokea ushindi tena, pokea furaha tena, pokea kibali tena kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Pokea ushindi tena, pokea ushindi tena, pokea ushindi tena kwa damu ya Yesu. Moshakatapa moreka mashaka viraka pakapa posha pakapa yamandoga mashika. Pokea, nasema ufufuke, pokea uzima, ndoa yako ifufuke, maisha yako yafufuke, uwe mzima tena, uwe mzima tena, uwe mzima tena kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Uwe salama yama raba baba, maisha yako yawe meupe kama dhuhuri. Usharabakapa mindorobobobobo shara kandabara baba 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 baba, katika jina Yesu. Bondo na makapa, bondo na makapa mina mana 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 katika damu mwanakondoo, kama ilivyoandikwa Isaya 40:10 mpaka 13. Tazama Bwana Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake na barabara ndio utakaowatawalia. Tazameni thawabu yake pamoja naye, ushakapa na ijara yake hii mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mondo na mama mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, na wanyonyeshao atawaongoza polepole. Ni nani aliyapima maji kwa konzi ya mkono wake? Ushika mama kuzikabili mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi mondo na makapa, na kupima mlima kwa uzani na vilima kwa mizani. Ni nani ushakapa aliyemwongoza Roho Bwana na kumfundisha na kuwa mshauri wake? Nami nasema kwa damu mwanakondoo, Bwana kuongoze kwenye njia njema, Bwana kuongoze kwenye njia ya amani, Bwana kuongoze kwenye njia ya ushindi, Bwana kuongoze kwenye njia ya baraka, Bwana kuongoze kwenye njia ya furaha yako katika jina Yesu Kristo. Maisha yako yawe meupe kwa damu mwanakondoo. Raka pa shaka pa minda da ba da ba da ba da ba poshi kama na manama, kama ilivyoandikwa Zaburi ya 30, Zaburi ya 27 mstari wa 2. Poshaka pa yama mama mama, watenda mabaya waliponikaribia, poshi kama na manama, wanile nyama yangu, watenda watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Nami nasema adui zako wajikwae na waanguke, wala wasiinuke tena. Mashetani wajikwae na waanguke, wala wasiinuke tena. Wachawi maisha yako wajikwae na waanguke, wala wasiinuke tena. Majoka wa kila aina wajikwae na waanguke, wasiinuke tena. Mapepo wa kila aina wajikwae na waanguke, wasiinuke tena. Wachawi maisha yako wajikwae na waanguke, wasiinuke tena. Mapepo wajikwae, joka wajikwae na waanguke, wasiinuke tena katika jina Yesu Kristo. Raka pa shaka pa mondra barabara nina barabara barabara hushakapa, wajikwae na vunja vunja uwezo wao, vunja vunja nguvu zao kwa damu ya mwanakondoo. Miraka shakapa, kila nguvu za giza zinazofuatia maisha yako, familia yako, nyumba yako ziteketee katika jina Yesu Kristo. Maana imeandikwa Zaburi 91:3 mpaka 9. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale ulukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Ramanda barabara. Nami nasema kwa damu mwanakondoo, Walipe uovu. Kila aliyepanda uovu juu yako alipe uovu wake, apate mabaya yake kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, hushakapa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, ategaye mtego atatumbukia. Kwa damu ya mwanakondoo wanase katika mitego yao, mabaya yasikupate wewe, kama ilivyoandikwa Zaburi 91 na ule mstari wa 10, mabaya hataupata wewe, wala tauni ya libuyo haitaikaribia hema yako. Nami nasema kila namna ya mabaya, kila namna ya mateso na yashinda kwenye maisha yako, yasiwe na nguvu, na yang'oa na kuyasambaratisha, na vunja silaha zao, na vunja uharibifu wa giza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu la hai. Mushaka nabakapa muraka shakata munda rabarabarabarabaraba mindoro nina mana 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 kwa damu mwana kondoo. Pokea ushindi leo, pokea ushindi leo. Imeandikwa Mathayo 3:10, na shoka limewekwa, limekwisha kuwekwa lenye mashina ya miti, kila basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Nami nasema kwa damu mwana kondoo, naliachia shoka la Bwana, na fyeka kila uharibifu kwenye maisha yako, na fyeka kila majini waliozaliwa kwenye maisha yako, na kata uweza wao, na kata nguvu zao, na kata uharibifu wao. Nyumba yako ijae moto, nyumba yako ijae moto. Nasema pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya mwanakondoo. Maisha yako yaponywe tena, maisha yako yaponywe tena kwa damu ya mwanakondoo, kama ilivyoandikwa Yoeli 2:3, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahi Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, namba baba naye huonyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Nami nasema mvua ya baraka ikunyeshee, mvua ya amani ikunyeshee, mvua ya ushindi ikunyeshee. Ubarikiwe na kubariki kwa kondoo katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yawe meupe, maisha yako yafanikiwe. Yandarabakapa shandurububububu yirokoshika mandarabarabara mondorabakapa rita manamama. Ni kweli kama ilivyoandikwa Zaburi ya 34:19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nami nasema na kuponya na kila mateso, mateso yasiendelee, na komesha kila mateso, na komesha kila magonjwa, na komesha kila mauzauza, na komesha kila namna ya kukosa kazi, na komesha kila namna ya kukosa amani, na komesha kila namna ya kukosa furaha, na komesha kila namna ya mashambulizi, na komesha kwa damu ya mwana kondoo, na komesha kabisa, na komesha kabisa, komesha. Pokea uzima, pokea amani ya Mungu aliye hai, pokea ushindi. Uliye mdhaifu, pokea uzima, pokea nguvu za Mungu katika damu ya mwana-kondoo. Mushi mana mana ma poshi kama rabarabarabara posha kana mana mandabaraba mando na makapa. Pokea shauri la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea kibali, ufufuke, uwe hai tena, uwe mzima tena katika jina la Yesu. Rakapashakapa, adui zako wakalipe mabaya yao, sawa sawa na 18, kadi ya matendo yao, kwa kadi hiyo hiyo atawalipa ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo kwa damu ya mwanakondoo. Murakashakapa. Pasiwe na hofu juu ya maisha yako, pasiwe na hofu juu ya ndoa yako, pasiwe na hofu juu ya kazi yako. Ufanikiwe, uwe na amani katika jina Yesu. Pasiwe na hofu usiku ingiapo, katika damu kondoo, ukalale usingizi mnono, ukawe na furaha, ukaione amani ya Bwana, ukafanikisha maisha yako, ukafanikishe njia yako katika damu ya mwanakondoo. Njia yako ikafanikiwe, njia yako ikafanikiwe katika jina Yesu. Oshikamaramandaba ushakatakapa, njia yako ikafanikiwe. Moshikapa nina manama usha kama rabarabaraba mondo na makapa, kama ilivyoandikwa Zaburi ya 128 mstari wa 2 mpaka 3, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa yako. Oshe kapa, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Nasema kwa damu ya mwanakondoo rika mandabakapa osha kebaba, ukafanikiwe kwenye kila jambo unalofanya, kazi yako ikafanikiwe katika damu ya mwanakondoo. Usifanikiwe, uganga usifanikiwe, nguvu za giza zisifanikiwe, bali neema ya Mungu ikafanikiwe kwako, ikafanikishe kazi yako njema, ikafanikishe baraka yako, ikafanikishe mafanikio yako, ukafanikiwe, ukaione neema ya Kristo, ukauone mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu ishindwe, mapepo washindwe, mauti ishindwe, ukawe hai tena, ukawe hai tena, maisha yako yakawe hai tena, familia yako ikawa hai tena, kazi yako ikawa hai tena, amani yako ikawa hai tena, mwili wako ukawe hai tena, ukawe hai kiroho na kimwili, ukawe salama, ukamwone Mungu Katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu na kazi zake hazitokuweza kuanzia leo. Ninakutangazia ushindi na Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea mafanikio ya Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea ushindi wa Bwana. Rika mashandara makapa, ninakupaka mafuta ya ushindi kwa damu mwana kondoo. Rika mandabaka mandamana makapa, maana imeandikwa atakupaka mafuta ya furaha kwa roho wake. Nami nasema mafuta ya furaha yaambatane na wewe, ukaione furaha ya Bwana na ukashinde, barikiwe na ukamwone Mungu, na nakuzingira kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Mungu, na shetani asiwe na nguvu juu ya maisha yako tena, kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Very, very powerful, Mchungaji Mkazi. Neno la Mungu lilikuwa na nguvu sana. Mimi binafsi nimebarikiwa sana. Na moja kati ya mambo ambayo nimelipata vizuri ni kwamba wabaya wetu na watesi wetu, mashimo wanayotuchimbia wataanguka wao wenyewe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa ukweli, na akisema jambo ni jambo la ukweli. Kwa hiyo tunaamini kwamba ulinzi wake uko nasi, na watu wote mliopo kwenye prayer line, mkiondoka mnaenda kwenye shughuli zenu au kwenda kupumzika, kwamba kumbuke neno hilo la Mungu, msisikilize maneno mengine yote, kama mtumishi alivyosema kwamba sauti iliyo kuu ni sauti ya Mungu peke yake. Basi kama una neno lolote la kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa sala au somo la leo, karibu sana, bonyeza *6. Bado mchungaji mkazi Joshua yuko online, anapiga simu live kutoka Arusha, Tanzania. Kama una neno lolote la kumshukuru, karibu sana. Unaweza kubonyeza *6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi Mboni hapa napiga simu kutoka Houston. Na nataka kusema tu kwamba nimebarikiwa sana na namshukuru sana Pastor. That was very powerful. Nimepokea katika jina la Yesu. Asante sana, Mungu akubariki na Mungu awabariki wote wapendwa kwenye prayer line.
Amen.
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 Asante sana dada Mboni, furahi kwa pamoja. Mchungaji Joshua, kama una lolote.
Amen.
Kwa kweli Mungu aendelee kukubariki na aendelee kuwabariki sote, aendelee kuwatia nguvu, ni kusonga mbele tu na tunaendelea kumwona Mungu zaidi, na kama umebariki kweli Mungu azidishe baraka hizo maradufu zaidi, sawa sawa na neno lililotamka kinywani mwako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mwingine yote *6, kama tulikuwa wote usiku wa leo, karibu sana. Tuna dakika moja kabla tujafunga. Unaweza tu hata ukamsalimia mchungaji Joshua ajisikie apate amani na furaha. *6. Amen. Basi naomba niwakumbushe kwamba kesho asubuhi kuna ibada pia ya siku Jumatatu hadi Ijumaa 12 mpaka 12:30. Ni vizuri kuanza siku yetu kwa kumkabidhi Mungu siku yetu ili atulinde na mabaya yote. Basi asanteni sana kwa kuabudu nasi siku ya leo. Dada Mboni, nashukuru sana, najua Texas tunafurahi sana Texas mkipiga simu, tunashukuru sana.
Amen. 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 Na mimi pia.
Amen. Basi tunafunga kwa Zaburi ya 23 mstari wa 6. Tunatamka maneno ya baraka. Zaburi ya 23 mstari wa 6.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.
Amina, amina.
Amen. Mchungaji Joshua, asante sana, asubuhi njema.
Yes. Amen. Na nyinyi mna usiku mzuri, mpumzike salama na nuru ya Bwana iwaangazie kwa jina la Yesu. Bye.
Amina. Amina, bye.
Asante. Salamu zetu Mchungaji Fauz na Askofu Frank na Mchungaji Amani.
Amen. Salamu zimefika.
Amen. Asanteni na kwaherini.
Amen. Asante.